Mtazamaji, maafisa wa polisi katika eneo la Athi River wanawasaka washukiwa wawili wa ulaghai waliobuni mbinu ya kuiba pesa kutoka kwa ajenti na kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu. Wawili hao walijifanya wateja na kubadili simu ya ajenti kabla ya kujitumia pesa zote zilizokuwa kwenye simu hiyo.
Jamaa huyu mwenye shati na kofia nyeusi anawasili katika duka hili na kujifanya anazungumza na mtu mwenye simu. Mwenzake mwenye maski nyekundu anafika na kujidai kuwa alinuia kununua nyama. Anamuita mwanadada aliye katika sehemu ya ajenti wa pesa. Anapoondoka kumchagulia nyanya, huyu mwenye shati na kofia nyeusi anabadili simu ya ajenti na kumwachia simu inayofanana na yake. Wawili hao wanaondoka, na hivyo ndivyo ajenti huyu anapoteza kima cha shilingi 44,000 zilizokuwa kwenye simu. Ajenti huyu kwa jina Eda Murang'a anasema kuwa aligundua kilichofanyika baada ya mteja fulani kufika akitaka huduma za pesa.
Kwenda kufungua nikapata haifungui. Kwenda kuweka pin nikapata iko wrong pin. So ndio nikapigia Safaricom, nikawaitisha hiyo namba yake, kwenda kumpigia akasema sawa, pesa imerifasiwa lakini wacha ni confirm.
Hata hivyo alikuwa amechelewa, kwani kulingana na rekodi zake takriban saa 6 na dakika 46 siku hiyo, walaghai hao walitoa pesa zote 44,000 zilizokuwa katika simu hiyo na kumwendea mteja kwa jina Jerry Charles Shikai.
We have like security, as you can be able to see, our cameras are pointing all the way to the gate, and you can be able to see what happened. These 9 guys came in and none of them was registered at the gate. You can see how they are coming in, how they are going out, to a level whereby one of them is actually coming in, going back, changes clothes, come back again.
Washukiwa hao bado hawajakamatwa kufikia sasa.